Wito wetu kama serikali, maeneo haya ambayo yanavamiwa na maji yana uwezo mkubwa sana wa kuhatarisha maisha yetu. Katika kipindi hiki ambapo mvua zinanyesha, tunaomba tuwasihi sana kupisha makazi hayo, kwa sababu mvua zikiwa kubwa, makazi haya yanaweza kujaa maji na kuhatarisha maisha. Kwa bahati mbaya sana, katika kipindi hiki cha masika hakutakuwa na uwezekano wa kusema maji hayo tunayashughulikia sasa mpaka mvua zitakapokwisha. Na kwa maana hiyo nitoe wito kuwaomba wananchi kupisha maeneo ambayo yanaweza kuingiwa na maji. Ni changamoto kubwa inaweza kutokea ya kuhatarisha maisha. Maisha ya binadamu yana thamani kubwa. Mtu akipotea ama akifa kutokana na mafuriko, changamoto ni kubwa zaidi. Na kwa maana hiyo tunaomba kuendelea kutoa wito.
Na tangu jana tumeshirikiana kwa pamoja. Yalipokuwa yanatokea maafa haya na mvua kubwa, tuliendelea kuwasiliana na viongozi wetu wa kata, viongozi wetu wa matawi na viongozi wetu wa mashina. Walikuwepo hapa wakishirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwafariji, lakini wanaendelea kuwasikiliza na kuona huduma ipi inastahili kwa wakati huo kuipata. Kwa hiyo tangu matatizo haya yametokea, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana na nyinyi wakati wote, na tunaendelea kuielekeza serikali kama tulivyoielekeza ichukue hatua ya kuwajali kama ilivyochukua hatua ya kuwajali.
Nimeguswa sana na chama kimeguswa sana na hili lililotokea, na ndio maana tumekuja sisi wote kwa pamoja kuja kuwapeni pole sana. Chama hiki kiko siku zote karibu na wananchi, na sisi tumekuja hapa kuhakikisha nyinyi hamwathiriki zaidi. Nimeguswa sana na chama kimeguswa sana na hili lililotokea, na ndio maana tumekuja sisi wote kwa pamoja kuja kuwapeni pole sana. Chama hiki kiko siku zote karibu na wananchi, na sisi tumekuja hapa kuhakikisha nyinyi hamwathiriki zaidi.
Cha msingi ni serikali tusimamie, itusaidie. Na mkuu wa wilaya na kuomba, nimekuona ni mtu wa maana, ni mtu mzuri, tulikuona uliongea, naamini tayari ulikuwa umeshaviambia vyombo vya dola na serikali kuu inafahamu. Kwa ninachowaomba sisi ni wapiga kura, ni wapiga kura wa kweli, na waomba.
Tunaomba serikali itusaidie na ituone na itusikie jamani. Tuna shida sana, maeneo tulionayo si sahihi, maji yenyewe hayo ni machafu, tutapata maradhi mengi. Tunaombeni msaada wenu kama serikali sikivu.
Mvua ikiacha kunyesha pia maji yataondoka kwenye makazi yao, na katika kipindi hiki ambacho maji yataondoka, basi maana yake wanaweza kujihifadhi kwa muda. Lakini kimsingi tumewaeleza kwa jumla kwamba eneo hili kwa sasa sio eneo salama kuishi kutokana na kuingiliwa na maji mara kwa mara. Lakini kitu kingine muhimu kama ambavyo nimeeleza, serikali imeendelea kuchukua hatua. Mwanzoni nilieleza hatua ambazo zimeendelea kuchukuliwa na serikali za muda mrefu na hatua za dharura. Katika hatua za muda mrefu ni kwamba tayari andiko limekushapelekwa kwa wahusika TAMISEMI kupitia TARURA na hii miradi ya TACTIC, ili eneo ambalo linakusanya maji mengi katika kata ya Katubuka liweze kupata mradi maalum utakaoyaondoa hayo maji. Mkurugenzi ameshafanya hivyo, na katika hatua za haraka na za dharura mkurugenzi wa manispaa ametoa fedha kwa ajili ya kupata chakula cha dharura kwa wale ambao wameingiliwa na maji jana, ambazo nimesema hapa kuna kaya 6 na kaya nyingine zipo upande wa Katubuka. Na kwa maana hiyo bado serikali inaendelea kuwaangalia wale wahanga waliofikwa na hii hali ya mafuriko, na pale ambapo tutakuwa na nguvu ya kuendelea kuwashika mkono tutawashika mkono, lakini na wao pia waendelee kuchukua tahadhari ya kutoishi katika maeneo ambayo yanaweza kuingiliwa na maji na kuhatarisha maisha yao. Jana usiku wa kuamkia jana, watoto wawili ambao walikuwa wanacheza kwenye maeneo ambayo maji yanapita kwa kasi walifikwa na mauti baada ya kusombwa na yale maji na kupoteza maisha. Mtoto mmoja alizikwa jana na mwingine atazikwa leo. Naomba nitoe tahadhari kwa wazazi wote. Kwanza, katika kipindi hiki cha mvua ambapo maji huwa yanakimbia sana kwenye sehemu za mabonde, ni muhimu watoto wawe nyumbani.
Na ama wapate uangalizi wa hali ya juu. Tusiwache watoto wakiwa wanacheza cheza kwenye maji kwa sababu ya maisha yao. Lakini pia ni wakati ambao na sisi wazazi tuchukue tahadhari ya makazi ambayo tunaishi. Ukiona kuna hali yoyote ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya familia yako, basi ni muhimu kuondoka katika maeneo hayo ili kukwepa hali inayoweza kujitokeza kupoteza maisha.